Kuna wakati wengine unaweza ukatinga kwenye sherehe, una suti lakini una kadi. Utaona wale ushers, karibu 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 mheshimiwa, karibu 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 kiongozi, karibu kiongozi, keti hapa na kadi ya mwaliko una. Lakini vazi linakutambulisha. Watu wanasema huyu bila shaka ni mojawapo wa waalikwa. Sitaki kusema ufanye utapeli, lakini nasema yaani ukivaa vizuri hata watu watakupatia viti, viti vya mbele, viti vya namna gani. Inakutambulisha. Vazi linakutambulisha, vazi linakutambulisha. Wanasema sketi ndefu, sketi ndefu inavuta vumbi, lakini fupi inaweza ikavuta wanaume. Kwa hiyo vaa. Hiyo ni methali ya Kiafrika, sio methali yangu. Nataja methali. Hata kama inavuta vumbi, vaa inayovuta vumbi. Hizi nguo zilimtambulisha Lydia. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 39 hadi 40. Lydia, Dorcas. Wajane wote wakamzunguka wakilia na kumuonesha nguo na magauni aliyowasonea Dorcas alipokuwa mzima. Walimtambua kwa nguo zake. Je, watu watakutambua kwa lipi? Yesu aliyevisha uso wa dunia alihitaji kuvalishwa, kutufundisha kuwa tunawahitaji wengine. Yeye aliyevalisha dunia anavalishwa, kuonesha kwamba tunawahitaji wengine. Katika maisha unawahitaji wengine. Unapozaliwa wengine wanakuogesha, unawahitaji wengine. Wengine wanakuvisha, unawahitaji wengine. Wanakulisha, unawahitaji wengine. Unapokuja kubatizwa, wengine wanakubeba. Na mtu anapokuja kanisani wanamwombea siku ya mwisho akiwa ni marehemu, watu wengine wanambeba. Kwa hiyo katika maisha tunahitaji watu wengine. Ngone kagenda yonka yahaba, tunahitaji watu wengine. Mwembe hauli maembe yake, mpapai hauli mapapai yake. Tunahitaji watu wengine katika maisha. Tunaona somo la kujishusha. Majivuno ya binadamu ilibidi yavunjwe. Ilitolewa ishara, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto. Pointi ya 6, naelekea kumaliza. Oli la pekee, oli la pekee, oli la pekee. Tunasoma Luka sura ya 2 mstari wa 7. Akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika ori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kwenye nyumba ya wageni, yule manager alimwambia Yosefu, hakuna nafasi. Huyu akasema, samahani, huyu mwanamke ana mimba. Manager akamwambia, kama ana mimba so what, sio mimba yangu. Na Yosefu akasema, na mimi sio yangu. Wakakosa nafasi. Kuna hadithi ya wanyama ulini alipolazwa Yesu, wanyama walifurahi sana kuwa na mgeni wa kimungu kati yao. Punda akasema, nitaibeba familia takatifu na kuitembeza mitaani. Kuku alitamba, nitampa zawadi ya mayai mtoto Yesu. Ng'ombe alitoa sauti, nikiwa naishi hata kosa maziwa. Kondoo alisema, kwa manyoya yangu mama yake atamtengenezea koti. Kondoo alisema, nipo tayari kufa kwa ajili yake, vipande vyangu vya nyama vitasaidia kwenye sikukuu ya kuzaliwa kwake. Hayo ni mazungumzo kwa sababu ni mtoto special. Sasa alipozaliwa ni holi special. Ili holi kuingia alipozaliwa Yesu, ilibidi uingie kwa kuinama. Mlango ulikuwa ni mdogo. Alizaliwa ili watu waweze kumwona, waweze kuinama. Kuna kiongozi fulani, sitaki kumtaja jina, hapa Afrika, alikuwa anapokea mabarozi. Ili mzungu ampe heshima ainame, Akawapokea kwenye kijumba kidogo sana, kitindi. Yaani ameweka kiti huku mbali na mlango ukiingia unainama. Basi kumbe wanapoingia wanaingia hivi. Naye akasema warau wameniinamia. Sasa Yesu alijishusha hadi holini, akajishusha hadi Kalvari, akajishusha hadi kuzimu, lakini Mungu Baba akamuinua, akampatia jina lipitalo kila jina, anaitwa Bwana. Anaitwa Bwana. Mimi nakwambia, huenda katika maisha umeshuka, ulikuwa viwango vya juu, kimetokea kitu umeshuka. Mimi leo nakuombea Yesu aliyejishusha holini akuinue, akuinue, akuinue. Unapoanzia si hoja, unapomalizia ndo hoja. Alianzia holini akapanda juu kwenda mbinguni. Alianzia holini lakini yuko mbinguni. Unapoanzia sio hoja. Huenda umeanza vibaya katika familia, mambo yaendi, katika nyumba ambayo sio nzuri. Mimi leo nakwambia pokea baraka. Tumekuja kutafuta baraka, pokea baraka Mwenyezi Mungu. Na Mungu ana baraka moja. Esau alimuuliza baba yake, baba una baraka moja? Akampatia baraka nyingine. Mungu hana baraka moja. Ulipoanzia kama ni pabaya, utakapoishia ni pema. Ndo baraka nimekuja kukuombea katika kipindi hiki. Ulivyoanza sivyo utakavyomaliza. Wahaya wana methali inasema za kubaibanza ezama ere rukaishasa. Heri kumaliza vizuri kuliko kumaliza vibaya. Huyu alianza vibaya lakini akamaliza vizuri. Akataka kutufundisha nyota njema huonekana jioni pia. Sio kwamba nyota njema huonekana asubuhi tu. Huenda asubuhi yako sio njema, huenda asubuhi yako sio nzuri. Umezaliwa na madeni, una miaka 4 hujui mtakula nini, una miaka 4 hujui mtaishi namna gani, unajiuliza maswali. Leo nakwambia nyota njema itaonekana hata jioni, itaonekana hata jioni. Alizaliwa holini. Siku moja tukiwa parokiani tunaanza vijilia ya Christmas, sanamu ya mtoto Yesu haipo. Uliza katekista, sanamu iko wapi? Watumishi, sanamu iko wapi? Hakuna sanamu. Tukamaliza misa, kesho yake hamna sanamu ya mtoto Yesu. Jumatatu wakaniletea katoto ka miaka kama 5, kana kibaisikeli kidogo, kana sanamu ya Yesu. Sasa mtoto vipi? Kasema, Father, samahani, nilimwahidi Mungu kwamba babu akinunulia baisikeli nitamtembeza mtoto Yesu mitaani. Kwa hiyo nilimchukua nikamweka kwenye baisikeli yangu mpya, nilikuwa namzungusha jana yote, namtembeza mitaani. Katoto kaliitwa Christopher. Na kumbe cha ajabu, Christopher maana yake ni mbeba Kristu. Christopher maana yake mbeba Kristu. Mimi sisemi uje utoe sanamu hapa, lakini naomba umbebe Kristu ili uwe special, umbebe Kristu. Yesu alipoingia Yerusalemu amepanda mwanapunda, watu wanamshangilia. Punda alifikiri wanamshangilia yeye. Punda akatingisha tumbo, punda akatingisha kiuno, akafikiri wanamshangilia punda, kumbe wanamshangilia Yesu. Sasa siku yake punda yuko peke yake, anapita mitaa ya Yerusalemu, anatazama punda, hakuna anayemshangilia. Anatingisha, hakuna anayemshangilia. Kumbe walimshangilia kwa sababu alimbeba Yesu. Tukimbeba Yesu tutashangiliwa, tukimbeba Yesu tutasifiwa. Mpitishe mitaani, mpitishe kwenye familia, mbebe Yesu. Maneno yako yao ya kumbeba Yesu. Holini, holini. Yesu alizaliwa amezungukwa wanyama, yaani amezungukwa vitu alivyoviumba. Ni kama mtengenezaji sanamu akiwa kwenye studio, ana vitu vyake, visanamu vyake, Amelala, yani yuko tu kwenye visanamu vyake. Ndivyo Yesu alivyozaliwa, yani amezaliwa orini. Ni kama wakati mwingine nikiwa naangalia vitabu vyangu nilivyoviandika, wakati mwingine napumzika, nasoma soma vitabu vyangu, navisoma soma tena vitabu vingine vimelala hapa, vingine navilaza huku. Napumzika kwenye vitabu vyangu, yani vitabu nilivyoviandika. Napumzika, nafurahia kazi zangu. Ni kama mkulima yuko kwenye magunia yake ya mahindi, amejipumzisha kwenye magunia ya mahindi, amejipumzisha kwenye magunia ya mchanga, ya mtama. Ndivyo Yesu Kristo alivyopumzika, atinye mundeke nye kindeke. Yaani uniache, niko kwenye vitu vyangu, niko kwenye viumbe vyangu, nimeviumba hivi vinanizunguka. Yuko tu amelala, anafurahia viumbe vyake. Ni kama mkulima anayofurahia magunia yake ya mahindi, na yeye alikuwa hivyo hivyo porini, anafurahia kazi zake. Naomba na wewe furahia kazi zako, furahia kazi zako, furahia watoto wako ambao umechangia mwili, furahia watoto. Yesu yuko tu anafurahi, yuko porini, yuko porini. Ori la pekee, ori special, ori la pekee, ori special. Mji alipozaliwa ni mji wa pekee, Bethlehem. Kama Kristo anazaliwa mara 1000 Bethlehem, na si katika moyo wako, umepotea milele yote. Bethlehem alipozaliwa panapewa zawadi ya kukumbukwa, ni mji special. Alizaliwa Bethlehem ili utimie unabii, ili utimie unabii katika kitabu cha Mika. Ndio maana alizaliwa Bethlehem, mji Bethlehem. Hata hivyo Bethlehem, ingawa ulikuwa mji mdogo, ulikuwa ni ikulu ya Yesu. Moyo wako uwe Bethlehem, yani uwe ikulu ya Yesu. Moyo wako uwe ikulu ya Yesu. Alizaliwa Bethlehem, maana yake mkate, mkate, nyumba ya mkate. Kama Kristo anazaliwa mara 1000 Bethlehem, na si katika moyo wako, umepotea milele. Kwa hiyo Krismasi inazungumzia B3, baby, boy, Bethlehem. B ngapi? B3, baby. Kwa hiyo Yesu akawa baby, Yesu akawa baby, ni mtoto special, ni baby. Naomba katika ndoa, hata mme wako akizeeka ni baby, hata mke wako akizeeka ni baby. Yaani sisi wae wanasema mgore, hata ana miaka mingi anaitwa mgore, baby. Ndio maana Dar es Salaam wanasema uzee mwisho wake ni Chalinze, uzee mwisho wake ni Chalinze, huku kila mtu ni baby. Special. Baby boy Bethlehem, baby boy Bethlehem, alikuwa ni Bethlehem. Nyota ya pekee. Nafikiri tutamaliza na hii nyota ya pekee, tuna conclude nyota ya pekee. Tunasoma Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, tuliona nyota yake, tuliona nyota yake. Yaani ni nyota ya Yesu, ni nyota ambayo inamtambulisha Yesu. Tuliona nyota yake. Naomba mnisikilize vizuri. Yesu alikuwa ni mtoto, hawezi kuongea. Anatambulishwa na vitu ambavyo haviongei. Anatambulishwa na nyota. Nyota haiongei. Alipokuwa mtu mzima akatambulishwa na mitume wanaoongea. Kwa hiyo akiwa mtu mzima anatambulishwa na ongea, akiwa mtoto anatambulishwa na vitu. Ndio maana anasema mkinyamaza mawe yatapiga kelele. Mkinyamaza mawe yatapiga kelele. Mtambulishe Yesu kila mara. Ukinyamaza vitu ambavyo havina uhai vitaongea. Nyota iliongea. Ukinyamaza mawe yatapiga kelele. Ongea kanisani, imba. Ukinyamaza mawe yataimba. Ukinyamaza mawe yataimba. Tuko wote. Ukinyamaza mambo ya sasa inasema tuliona nyota yake. Yaani ni nyota ya Yesu, ni nyota inayomtambulisha. Chochote kinachomtambulisha Yesu ni nyota. Kwa Sababu hii haikuwa nyota ya kawaida, haikuwa na sifa za nyota. Kwa sababu gani? Ni nyota ambayo ilionekana inatembea kutoka mashariki hadi kusini, si kitu cha kawaida. Ya pili ni nyota iliyoonekana mchana, nyota mchana huwa hazionekani. Ya tatu ilipotea na kuonekana, na ilipofika pale ikasimama. Ilipotea lakini ilipofika pale ikasimama. Haikuwa nyota ya kawaida. Ngoja nikwambie, harusi ya Kana, ule muujiza wa kubadili maji yakawa divai ulimtambulisha Yesu. Yale maji yalikuwa ni nyota yake. Alipoambia Petro, tweka hadi kilindini, Petro akavua samaki wengi, akasema tangia leo wewe ni mvuvi wa watu. Samaki zilimtambulisha Yesu. Alipofufuka akatembea na wafuasi wa Emau, njiani hawakumtambua. Biblia inasema walimtambua katika kumega mkate. Mkate ni nyota yake. Lazaro alipokufa, Yesu alipomfufua, Yesu alisema ugonjwa huu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kumbe ugonjwa unaweza ukaja ni nyota ya Yesu. Bunyokoromyo ole kwa nyoko, yaani kwa mjomba unapoonyeshwa na mama, kanisani uletwa na wazazi. Wazazi ni nyota ya Yesu. Chochote kinachokupeleka kwa Yesu ni nyota yake. Tuliona nyota yake. Sasa tunarudi kwenye kitu kingine. Mababa wa kanisa wanasema nyota hii alikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu katika Biblia anajigeuza. Siku ya Pentekoste waliona miali ya moto, ni Roho Mtakatifu. Yesu alipobatizwa waliona njiwa inatua kwenye kichwa, ni Roho Mtakatifu. Wana wa Israeli walipoenda nchi ya Misri usiku waliongozwa na nguzo ya moto, ni Roho Mtakatifu. Mchana waliongozwa na nguzo ya wingu, ni Roho Mtakatifu. Hii nyota ya Yesu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hayo ni mafundisho ya mababa wa kanisa katika kanisa Katoliki. Mababa wa kanisa, jinsi alivyo Mtakatifu aliyokuwa anajigeuza. Sasa ngoja niwaambie, nyota ikapotea. Nyota ilipotea. Hawaoni nyota, ukaenda kuulizia kwa Herode, kumbe Herode anataka kumuua mtoto. Ngoja nikwambie, katika maisha nyota inaweza ikawa hata ni ndoto ulionayo ikapotea. Jambo uliolitaka maishani inaweza likapotea. Yosefu, Biblia inasema watakuinamia. Alikuwa anangoja uminamie ndio nyota yake, lakini hiyo nyota ikapotea. Wakamuuza, wakasema amekuja dogo mwota ndoto, kanajidai dogo wa majigambo, ngoja tumuonyeshe. Wakamweka kwenye shimo, nyota ikapotea. Wakamuuza kwa wafanyabiashara, nyota ikapotea. Akawa houseboy, nyota ikapotea. Akaenda gerezani, nyota ikapotea. Akiwa gerezani, nyota ikaonekana, akawa waziri mkuu, akawa waziri mkuu. Mimi leo nakwambia katika maisha nyota inapotea, katika maisha nyota inapotea, lakini ipo siku nyota itaonekana, nyota itaonekana. Ninaye padri rafiki yangu sana, kijana, hata alikuja hapa mlimuona, alikuja hapa siku moja mlimuona mwaka jana, yuko Dar es Salaam akiwa frateri, amemaliza sasa mwaka wa kichungaji, wanamfanyia tathmini shirika alilokuwamo, wakasema upadri sio wito wako. Alikuwa rafiki yangu, akanipigia simu, Father Kamugisha, niko katika hali hii. Nikasema, nikamtumia, soma neno la Mungu, weka mahubiri ya kumotivate, Mungu atatenda. Mimi nakwambia nyota imepotea, lakini nyota itapatikana. Akaenda jimbo lingine, askofu akampokea, akaanza kumsikiliza. Askofu akamwambia, we nielezee kila kitu. Askofu amefanya hivi, nielezee kila kitu. Akaweka full stop, akasema umemaliza? Akasema nimemaliza. Akasema nenda parokia fulani, utakaa hapo miezi kadhaa, baadaye nitakupatia ushemasi. Ninapoongea ni padri. Nyota ilipotea, lakini nyota ilifanya nini? Ilionekana. Mimi Mimi nakwambia mwaka huu nyota yako ionekane. Nyota huenda ni ndoto yako uliyokuwa nayo, huenda ni mipango yako iliyokuwa nayo, huenda ni mke wako uliyomfikiria atakuwa mke, atakuwa mzazi mwenza, umemfikiria labda nyota imepotea. Naomba kwa jina la Yesu nyota ionekane, nyota ionekane, nyota ionekane. Nyota katika maisha inapotea kwa malengo. Mungu akitaka kuandaa anakuweka isolation. Anakuweka isolation ili akuandae. Uliona hata watu wengi katika maisha, katika Biblia waliandaliwa hivyo, lakini baadaye nyota ikaonekana. Katika maandalizi hayo ndo alimgundua Herode, na malaika akatokea kwenye ndoto, wakati wa kurudi mchukue njia nyingine, msichukue njia ya kwenda kwa Herode. Kwa hiyo katika maisha chukua njia nyingine. Umwandagumo gwisa embeba. Njia moja inamfanya panya akamatwe. Tunaona, chukua njia nyingine. Kama unaenda huku, unaenda Katoma, siku nyingine pitia hapa Rugambwa, nenda hivi. Siku nyingine pitia hapa. Njia moja pana, jaribu njia nyingine. Ningependa niumalize kwa mfano huu. Nilikuwa naendesha gari, sasa nikaona mbwa anakuja speed. Nikaona nitamgonga. Nikamkwepa, kumkwepa akadondosha kitu. Kudondosha kitu, nikaenda mbele, nikaona sikumgonga, nikarudi nyuma kuangalia amedondosha. Nikatoka kwenye gari, nikacheki alichokidondosha. Alidondosha mfupa. Alidondosha mfupa. Yaani wakati wa kupigania uhai mfupa hauna maana. Alidondosha mfupa. Yaani akapitilia mbali asinigonge, akadondosha mfupa. Akaachia mfupa. Mfupa ni chakula, mfupa ni kitu kizuri, akaachia mfupa. Yesu Kristu alipokuja akajifanya binadamu, kadiri ya Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6, aliona kuwa kama Mungu si kitu cha kung'ang'ania, akaachia utukufu, ana nguo akaachia. Yeye aliyevisha dunia kwa majani akaachia. Ni kama pale unaona mbwa anaachia mfupa. Leo tunapoanza mwaka mpya nakwambia achia mfupa. Mwambie jirani yako achia mfupa. Achia mfupa. Unajua kuna vitu ambavyo tumevibeba kama mifupa. Ni vizuri, lakini achia. Huenda ni kukata tamaa, huenda ni kutofanya kazi, huenda ni mchezo, huenda ni nini. Kuna kitu unakipenda lakini wakati mwingine akita kusaidia kupiga hatua, uko katika hali tete. Nasema achia mfupa, achia mfupa. Tunapoanza mwaka 2020, achia mfupa. Jiulize ni mfupa gani ambao nimegangania, ambao kwa sasa hivi labda unisaidii, ni mfupa gani ni uachie? Achia mfupa ili mambo yaende. Mwaka 2022, achia mfupa, endelea kusali, tujifunze kwa Yesu. Unapenda kuwa nani wewe katika yote niyoyaongea? Je, unapenda kuwa hori? Unapenda kuwa hori? Unapenda kuwa nani? Unapenda kuwa hori? Je, unapenda kuwa nyota? Nyota inang'aa. Ni hori lakini nyota inang'aa. Katika hori nyota inang'aa, na wewe naomba ng'aa. Lakini katika nani hawa kondoo, palikuwepo na kondoo mweusi, black sheep. Black sheep. Hapa simuone haraka. Unaona kuna hori nyingine, kuna kondoo mweusi, black sheep. Black sheep katika Kiingereza sio neno zuri. Unaweza ukakuta katika familia kuna black sheep. Yaani kondoo mweusi. Ni kondoo lakini ni mweusi. Mambo ya hendi katika familia kwa sababu kuna black sheep. Unakuta mama amezaa watoto 9 lakini mmoja hajafanana na wengine, anawasumbua, ni mlevi, ni black sheep. Ni kondoo yupo lakini ni black sheep. Familia inapiga hatua mbele, wanamtumia pesa za kujenga, yeye anakula, ni black sheep. Mambo yanaenda lakini yeye hatoki kabisa kwenye familia. Yaani unashangaa huyu alizaliwa na hawa, mbona hawa wanajielewa, mbona hawa wanapiga hatua, lakini ni black sheep. Ni black sheep. Ni black sheep. Una watoto wengine wanafanya vizuri shuleni, lakini anatokea mmoja ni black sheep.
Kama kichwa hakielewi, unajiuliza huyu mtoto alimfanana nani? Alimlanda nani? Hii ni akili ya nani? Upati jibu, anakuwa black sheep. Familia haitoki kwa sababu mtu fulani ameshika breki. Hakuna mnachopanga kinachotekelezwa kwa sababu mna black sheep. Lakini ninaomba usiwe black sheep katika mwaka huu. Mwaka huu uwe kondoo mweupe, uwe kondoo mweupe, kila kitu kiwe cheupe katika familia, mambo yawe meupe, mawazo meupe, mipango meupe, moyo meupe. Omwaya kachomgani ate amaino teiteite omutima sisisi, yani meno meupe lakini moyo mweusi. Mungu anatazama moyo. Mimi nawaombea muwe na moyo safi, muwe na moyo safi, muwe white sheep na sio black sheep, muwe special. Tumsifu Yesu Kristu. Asanteni sana, asanteni sana watu wa Mungu, watu special, wa Kristo special ambao umekuja siku ya leo kusikiliza mahubiri ya kwanza katika mwaka 2022. Naomba tuweke sala zetu, naomba tuweke sala zetu tuweze kuomba uwe mwaka wa baraka, mwaka special, mwaka wa neema, mwaka wa kumtukuza Mungu, mwaka Mungu ambao atatuinua. Naomba walioandika sala, walioandika sala, walioandika sala zao, naomba mziweke humo tuweze kuziombea baraka special. Huu mwaka uwe special. Kama nilivyowaidia, mafundisho yote najaribu kuyaweka katika vijitabu. Kwa hiyo kuna kijitabu kidogo hapa, wa pekee special. Yesu ni wa pekee, uwe wa pekee. Na ni kitabu hiki ni bei yake ni shilingi 2000. Mtakikuta pale mnapotoka pale kwenye mlango. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu cha Saa ya Kuchota Baraka, tunapenda huu mwaka unaoanza uwe mwaka special katika kipindi hiki. Kwa hiyo ni kipindi ambacho upande wangu nataka kuanzisha ofisi special kwa ajili ya hizi kazi, ambayo nitakuwa hata na vijana wa kuajiri niweze kuwalipa wafanye hizi kazi. Kwa hiyo itabidi tuwe na desktop computer kubwa ama na laptop za kuweza kuedit hata mafundisho yangu ya zamani kuweza kuyaweka kwenye mtandao na kwenye YouTube. Lakini tutakuwa na mtu ambaye wafanyakazi wa kulipa niwalipe ili kazi iendelee, kazi ya Mungu. Mwaka huu nataka nifanye kitu special, niwe na ofisi special ili wafanye editing. Tunataka tuwe na kamera kubwa za kushoot kama za TV. Tunataka vipindi vyetu viende TV, tuweze kupokea vipindi vyetu viweze kurekodiwa. Kwa hiyo nataka hiki kipindi kiwe kipindi special. Naomba mualike watu wengine. Kwa hiyo katika mikakati hii anaweza kuchangia kwa kununua vitabu, nitashukuru sana sana sana. Utakuwa unanichangia niwe na vifaa, alafu nianze na wafanyakazi kuwalipa ili baadaye mambo yatajilipa yenyewe, lakini mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo watazamaji wangu wote walioko Tanzania, walioko Kenya, watazamaji wangu walioko West Africa, watazamaji wangu walioko Canada ambao tunawasiliana, watazamaji wangu walioko Uingereza, walioko China, tunaomba mtusaidie katika hii shughuli. Tunaelewana? Hii shughuli ambayo tutaweza kuanzisha ofisi ya kuweza kurekodi hivi vitu na vitu wanapovitaka wavikute kwenye flash disk, wavikute kwenye nini, lakini wavikute kwenye mitandao, na kazi zangu zote za zamani ziweze kupandishwa. Kwa hiyo nitahitaji kutengeneza ofisi. Kwa hiyo wote ambao watajisikia kuguswa, wanaweza wakatusaidia kwa chochote kwa namba ya 0759900122. Nitarudia 0759900122. Jina utapata Faustine Kamugisha. Tunataka walau kuja kufika mwezi wa 6 tuwe tunazungumzia ofisi ya hiki kipindi cha Saa ya Kuchota Baraka. Tuzungumzie na vitabu series za Saa za Kuchota Baraka, vitabu series kama vyote hivyo vifundisha viwe ni vitabu vidogo viweze kutoka kuwasaidia watu, na hivi vyote vinakuwa na serial book number ambayo itaweka katika library yetu ya taifa ya Kisutu, hivi vibaki kwa ajili ya vizazi hata vizazi. Huo ndio mpango nataka kufanya huu mwaka uwe special na kipindi kiwe special. Tunaomba baraka ya Mwenyezi Mungu abariki mawazo yetu, abariki mipango yetu, abariki ndoto yetu. Wale watoto watakaoguswa tunaomba wawe partners Katika hii shughuli. Asanteni sana, Mungu awabariki, tudumu katika imani.